No grace for the middle. Me never.
Aya twende tetema, oh mama tetema, tipo tipo tetema.
Waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, once again niko behind the mic, I mean mic, na huwa nakuwa mtu mwenye furaha sana. Kama ulikuwa ufahamu, chukua hii. Huwa nakuwa mtu mwenye furaha kupita maelezo unapokuwa behind the mic kama hivi. So msitue jirani yako, shangazi yako, mjomba wako, ndugu yako yoyote, mchepuko wako, mbea mwenzako. Mwambie Middle Simba mtu mbadi japo sio Mwaisa yuko nea right now, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. As you know, siku ya jana wasanii wawili wakubwa waliachia ngoma, mmoja akiwa ameshirikishwa na mwingine ni ngoma yake. Namzungumzia Harmonize, aliachia video ya ngoma yake inayopatikana kwenye albamu yake ya High School. Ngoma inaitwa Outside. Na nilikuja hapa nikawaletea uchambuzi wa kina kabisa ulioshiba kuhusiana na ngoma hiyo. Lakini pia RAYVANNY akiwa na Maluma, ngoma yao ya pamoja inayokwenda kwa jina la Mama Tetema ilitoka rasmi siku ya jana. Sasa mambo yanayoendelea huko YouTube, cause video huwa tunaangalia mara nyingi views kwenye mtandao wa YouTube. I say kidogo yamenistajabisha. Kwanza kabisa kwa ngoma ya Harmonize naizungumzia Outside, huwezi amini mpaka sasa ina views 300,000 tu ndani ya siku moja. Views 300,000 ndani ya siku moja. Imekuwaje jamani? Watu wengi sana wamejiuliza maswali mengi. Imekuwaje views 300,000 ndani zaidi ya masaa 24? Naomba tuseme hivyo, zaidi ya masaa 24 ina views 300,000, sio 400,000, sio 500,000, hapana. Sio 600,000, hapana. Sio 700,000, wala sio 800,000, wala sio milioni 1 ndani ya siku moja. Views 300,000 kwa zaidi ya masaa 24 kwenye mtandao wa YouTube ni kitu ambacho kidogo kimewastajabisha watu wengi sana. Ila good news ni kwamba ngoma ya Maluma akiwa na RAYVANNY, naizungumzia Mama Tetema, imefikisha zaidi ya views milioni 1 ndani ya masaa 24. So hongera sana Maluma pamoja na RAYVANNY kwa kuweza kufikisha idadi hiyo ya views au watazamaji kwenye mtandao wa YouTube ndani ya siku moja. Ila ni kitu ambacho pia sikukitegemea kwa hii ngoma ya Mama Tetema, cause ni worldwide hit, right? Sasa sikutegemea kama itafikisha views milioni 1 ndani ya siku moja. Nilitegemea kwa nguvu alionayo Maluma na wale subscribers alionao kwenye mtandao wa YouTube, basi mzigo huo unaweza ukapiga hata views milioni 1 ndani ya masaa 5 hivi au 4. Lakini badala yake, cause Maluma huyu ana ngoma hadi zina views bilioni, lakini nashangaa imefikisha views milioni 1 ndani ya siku moja. Lakini good news ni kwamba imefikisha views milioni 1, right? So mashabiki wa RAYVANNY mjipige kifuani au mtembee vifua mbele kama mmepigwa ngumi za migongo hivi baada ya ngoma yenu hiyo kufikisha idadi ya views milioni 1 ndani ya siku moja. Ila tujadili ili swala la Harmonize kidogo limewashtua watu wengi. Ngoma yake ya Outside ni ngoma inapatikana kwenye albamu yake ya High School, kutofikisha views hata 400,000 ndani ya masaa 24. What's happened? Kitu gani hasa kimetokea hapa? Mashabiki wao wana maoni gani baada ya kuona hali imekuwa hivyo? Ni kwamba watu ngoma hiyo hawajaipenda. Inabidi tujiulize maswali sasa hapa ili tupate majibu, right, kutoka kwenu. Wewe unahisi kitu gani hasa kimefanya hali kuwa hivyo? At least ingekuwa na views 500,000 hivi ndani ya masaa 24 kidogo tusingehoji. Views 600,000 hivi, views 700,000 hivi kidogo tusingehoji. Views 300,000 jamani ndani ya masaa 24 au ndani ya siku moja. Kuna kitu gani hasa hapo kinaendelea? Ni kwamba watu wamechoka au ngoma hawajaipenda au nini hasa? Hebu naomba nisome maoni ya wadau wawili watatu kabla sijasoma maoni kutoka kwako kuhusiana na hicho kitu au hilo sakata au hiyo situation ya hiyo ngoma ya Harmonize kuwa na views 300,000 ndani ya siku moja. Naomba nianze na huyu anaitwa Kenny Drake, anasema kwamba sema Harmonize hajatulia, yani anatoa ngoma huku makiki kibao ambayo hata hayahusiani na video yake. Anaitwa nani huyu? 12 JK Daniel anasema kwamba come follow Mondi kabugi sana, fuatilia wote waliofanya hivyo wanajitafuta kwa tochi. Anaitwa Kenny nani huyu, anasema kwamba roboti wameishiwa nguvu, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa mfungua nini huyu, anasema kwamba maroboti yamelala, ngoja ya mke utakuta milioni 3 hiyo. Anaitwa File nani huyu, anasema kwamba na kiki zake zote mzigo umebuma.
Anaitwa Donani aliweka emoji za kucheka. Anaitwa Simnani huyo anasema kwamba mziki umemshinda kabisa. Huyo awapishe tu wasanii wakali kama kina Mario, taarabu tu zimemjia kichwani nao. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba vifurushi vimepanda bei siku hizi. Anaitwa Official LTZ anasema kwamba mziki umekuwa mgumu. Anaitwa Magaigwa anasema kwamba imebuma kama baila tu. Anaitwa Wiz Kiki anasema kwamba na kiki zote lakini wapi. Anaitwa Mkono wa Bounce anasema kwamba kafulie huyo. Anaitwa Liumba Star anasema kwamba marobot yapo location yana shoot video ya Terminator. Anaitwa nani huyo? Anasema kwamba Harmonize ajue wakati wa kununua views uliisha. Anaitwa Mbosso anasema kwamba Mbosso 90 ni fan page jamani, sio Mbosso wa kweli. Anasema kwamba hizo ndo za kweli. Anaitwa Ijanoga anasema kwamba nyota kwa heri jamani, inasikitisha ndo tunampoteza Makonde ila Mtwara karibu. Anaitwa Kiboko Yao anasema kwamba marobot yamechoka raundi hii, ila nawaahidi leo usiku lazima ayape unga, kesho milioni 2 inafikisha. Jamani, by the way, hiyo ni katika hali isiyokuwa ya kawaida cause tumemzoea, tumewazoea, sio tumemzoea wasanii wakubwa kama hawa, Harmonize, RAYVANNY, Diamond, Siseme na wasanii wengine kadha wa kadha kugonga views wengi ndani ya muda mchache ni kitu cha kawaida. Lakini kajaribu pia kupitia video ya RAYVANNY Baila, nikaona pia hali si shwari huko. Video ya RAYVANNY ile inayokwenda kwa jina la Baila ni track nambari 1 na bila shaka kutoka kwenye EP yake ya New Chui. Nikaona ina views 600,000 na ina siku zaidi ya 4. Views 600,000 na ina siku zaidi ya 4. Hali ni mbaya na kwa RAYVANNY pia. Harmonize views 300,000. Ise, hali ni tete. Ni kwamba hizi ngoma watu hamjazipokea, hamjazipenda au kitu gani hasa kinaendelea hapa? Hebu ngoja niangalie video za Diamond. Diamond naanzaje milioni 12 ndani ya miezi miwili? Du, Diamond ataendelea kuwa Diamond. Audio ya Diamond ile Gimme hajaifanyia promotion kabisa, yuko na Rema, lakini ina views zaidi ya milioni 1,200,000. Just imagine, audio hajaifanyia kabisa promotion. So Diamond still, yeye hali yake ni nzuri kabisa. Diamond still inaonyesha watu wanamfuatilia na wanapenda kile kitu ambacho anakifanya. So hali iko hivyo, wewe unahisi kwa nini mambo yanakuwa hivyo? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.